Paka Jako Ng'anya tena anapiga kofi huku, cheza uzuri, Jali ugusa ni kona kweli. Jako Ng'anya, lakini wanaonana kwa uzuri zaidi, wapo wengi ndani ya nusu ya Kariobangi Sharks. Jako Ng'anya alipiga kofi kibao kata ile, lakini akatoka langoni Sebastiano Swekesa Seba. Presha inapanda kwa upande wa Kariobangi Sharks, analeta kona tena huku ndani, huku ametoka langoni na upangua bado hatari kule. Wow! Victor Okello Odhiambo, ilikuwa ni kizaazaa langoni, lakini Victor Okello Odhiambo akifunga goli lake la kwanza la msimu kwa upande wa Sofapaka. Kwa ni kama mzaa mzaa hivi, lakini kizaazaa pale, mwisho wa siku mguso wa mwisho ikajaa ndani ya kamba. Bado analalama, lakini tayari imepelekwa kati. Kona yake Baron Ochieng alipangua Sebastiano Swekesa, lakini ikaishia kuparaza tu kichwa chake Victor Okello Odhiambo, hata hakuwa anautazama. Mwisho wa siku kitu kikajaa kambani. Alitaka ni kama anaudaka akauacha, na alipouacha ikaishia kichwani mwake Victor Okello Odhiambo na kumpa goli lake la kwanza la msimu. Leon Levitt Otieno Siago anaanza tena. Timothy Mala Ikavi wamefanya makosa tena, wamepokwa mali. Benjamin Murimi Mosha anakataa. Guy Panchol, Joseph Kuloba, Kuloba kula chuma hicho, shuti la maangamizi, kombora lake Joseph Kuloba linaishia kwenye nyavu zake Sebastiano Swekesa. Hili lilikuwa ni ya kuua baruti hiyo, inambidi akate kiu kipa Sebastiano Swekesa. Ana nguvu mguuni, fimbo ya mbali imemchapa Sebastiano Swekesa. Ian Karani Taifa anawaamsha akiwaambia ijaisha mpaka ishe, lakini amepata tabu bin shida, amepata mateso bila chuki Sebastiano Swekesa. Wow, what a shot! Kule juu kule wanakolala njiwa, ameificha kweli kweli, lakini ilikuwa na nguvu. Joseph Kuloba dhidi ya Sofapaka, ushindi wa magoli 5-2 walipata na kuvuna vijana wa mtaani Kariobangi, Kariobangi Sharks wanapata ikabu eneo zuri baada ya kucheza madhambi Baron Ochieng. Lakini sasa yupo Stephen Bwire, ndiye mtaalam wa mpira uliokufa, analeta ndani Bwire, imekula bado cheza kule Freddy Kalushula, anarudi Freddy Kalushula anasema yes, we are back, we are the Sharks. Shark attack ndio mwanzo umeanza. Alikuwa kitini na goli lake tu Freddy Kalushula. Mashabiki wa Sharks, lakini pia benchi la kiufundi miongoni, angalau sasa wanapata tabasamu, akifunga goli lake la pili la msimu. Ilipigwa ikala nguzo ikarejea, lakini akacheza kwa kichwa tu, fanya placing tu Freddy Kalushula. Alikuwa amechagua eneo la kuweka mpira ule, lakini free kick yake Stephen Bwire, technique bora kabisa, ikagonga chuma na kurejea mchezoni. Baada ya hapo ikawa ni yeye tu nyavu Freddy Kalushula na kuweza kuweka kitu kimiani.